Nyie mmesoma, nyie wanahabari.
Yeah, sure.
Kwa nini useme mtu kwenda pale kwenye dini tofauti, dini haitaki? Mbona tukifa watu wote tunaenda kuzikana, Muislamu, Mkristo, wote tunasimama makaburini. Acheni bwana, hili jambo la kawaida. Mtu akiandika komenti zake kashashiba ugali wake kwa mama ntilie, ugali njegele, ana bando lake la songesha, mwache afanye anachokitaka. Lakini kwa mimi nisiosoma, mwenye elimu, elimu dunia, elimu ya mtaani, mimi mwenyewe napenda mambo ya heri yale.
Sawa kabisa.
Nikienda pale naombewa, kama kuna kitu nikizidisha kibaya kipungue, kama nilikuwa nachelewa nyumbani kwangu kurudi niwahi kurudi, kama nilikuwa na tofauti na mtu nisiwe na tofauti na mtu. Kaombewa pale mdogo wangu vizuri, jambo la heri. Harmonize una akili mdogo wangu, maisha ndo hayo. Popote unapojisikia we nenda, imadi amani ipo basi. Ni jambo la heri.
Tutegemee kukuona kwa Pastor Tony.
Hawa wanaandika ujinga ni wajinga tu.
Tutegemee kukuona.
Baada ya video za Harmonize kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii, watu wengi sana walimkosoa Harmonize kwa kuhudhuria kanisani, kwa kuhudhuria ibada kanisani. Lakini leo Dotto Magari ameamua kuweka wazi mbele ya waandishi wa habari kuwa Harmonize alifanya jambo sahihi, maana kwenda kanisani kukutana na mchungaji ni jambo la heri. Ameenda kuchukua upako ambao utamsaidia katika maisha yake, so na yeye yupo tayari hata kwenda kwa mchungaji kwa ajili ya kupata upako, as long as hachelewi kurudi nyumbani, hafanyi vituko, yeye yuko tayari kuenda hata kanisani na yeye pia kupata upako. So amesema masuala ya dini sometime tuwa tunaangalia, manake hakuna utofauti kati ya Muislamu na Mkristo, maana wote tunazikwa sehemu moja. Ingekuwa kuna utofauti basi hata sehemu ya kuzika pia ingeweza kutofautishwa, lakini kwa vile hakuna utofauti ndio maana hata sehemu ya kuzika tunazika sehemu moja. Na hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza. Je, unadhani Dotto Magari yuko sahihi kutokana na hichi ambacho amekijibu mbele ya waandishi wa habari? Shusha komenti yako sehemu ya comment section, nitaweza kujua nione hapo mtazamo wako ni upi kuhusiana na hichi ambacho amekiongea Dotto Magari kuhusiana na swala la Harmonize kwenda kanisani. Pia unaweza ukashare video hii na kulike video hii kama umependezwa zaidi na video hii. Na mimi ni Diwa KOA TV, tukutane next time. Bye bye.